Si mnoma sana.
Kwa kujiamini, ni kwa kujiamini.
Mbona hujiamini? Jiamini, sema mimi ni mnoma. Mimi ni ule msee.
Kujiamini, it's literally kujiamini. Yeah. So huku ndo place tuko, working with the best. So you know VINC on the Beat.
Yeah, I know him.
It's one of the best saizi. Najua utafanya kitu fiti.
Yeah, true.
Unafanyanga ngoma, unafanyanga nini? Unafanyanga una rap tu.
Yeah.
Do you sing?
I seen hiyo sauti.
Una sauti ya kuimba? Uko nayo. Wacha una sauti ya kuimba, uko nayo.
I do rap too.
Uko na couple of projects hapa hivi mneti naweza cheki cheki. Yeah, inaitwaje account ya yours? Okay.
Yeah, Aura. And then Ray, Rae. Yeah.
Hivyo tu.
Yeah. Yo, yo. It's a girl you are at Tafari. Baddest. Uh-huh. I'm stepping on my head to the new hit, give me that mic. Your rapper been doing things left, I'm here to do the right. I barely get a rest 'cause I'm writing every night.
Wewe unafanya tofauti. Haufanani na huyu.
I love that I'm better, you mad 'cause you're not with the fight. I don't clear rumors, I only clear text. Everybody be screaming 'cause they know I'm the best. I'm trying to build me by starting with the step.
Ai, ni mnoma.
Huyu ni mnoma.
Ni mbaya.
Baddest, when I hold a mic is a mess. I wanna be the OG, King Kali. Nimepost rap zangu kila mahali. Nimeshinda kimtaka hata kama ako mbali. Basi wezi give up juu Mungu halali. Waliisha kupata kali si rahisi, ndio maana everyday nakuwa mtafu karisasi. Marapo akiniona najificha kwa kamisi, hasira wako na mpaka natoa kamasi. Ishaingia kwa mistari tamuka asali, wako na kasheshe ndio maana misilali. Wanajifanya wako na punchline zile hatari, wanajua bring the damage, mimi ni ajali.
Sawa. So leo labda tunaweza fanya freestyle. Ni project lakini ni kama freestyle video of your project. Tunafanya tu hapa. Sitakuwa sawa?
Hakuna shida.
Yeah. So tufanye, na feel tufanye drill.
Okay.
Juu drill ndio sasa inashika moto.
Okay. Okay, so unanijua, my name is Aura.
Oh yeah.
Okay, I completed high school in 2019. So,
2019.
yeah. So I'm completing high school. Like, my dream was kind of different from everybody uko home. Because like utapata like wasee home wanataka kuwa doctor, engineer.
Yeah. Kwani mko ngapi tena?
And okay, my father and my mother, they are not on good terms. So my mother, she's an Ethiopian, and then my father is a Luhya, so mother kuko Ethiopia. My father never liked the education system ya Ethiopia, so tukakuja Nakuru. So Nakuru tunaishi na auntie where she's ni mjane, so babangu ndo ana provide kwa nyumba yake. So hata huyu bro mwenye nimekuja na yeye, he's not my real bro, like he's just only a kuzo. So everybody like in the house ni kinda bright, ni kinda sharp, but me, I'm not like that because my interest is very different.
Different.
So ukikuwa shule, I remember when I was in school, like auntie alikuwa anaitwa mara mingi, ile sasa amepata ma D mara mob anaitwa, so ananiuliza like, "Are you normal? Mbona unaanguka mtihani? Ni nini unataka?" Ninamwambia mi sijui because mi nasoma, lakini kia nasoma ikuji. Like wakakuja tu waka give up na mimi, wakasema fanya tu vile utataka. So unapata like nikiamka ile asubuhi vile unasikia kwa class wase anasema niliamka saa 10 kusoma. Mi nilikuwa naamka nimeshika kitabu ya chemistry, but ni lines tu ziko kwa kichwa, nasikia tu kuandika lines, so that was me. So ukikuwa high school wase anakuuliza like unataka kumeet nani? Me, ever since I was in class, I don't know if it was class 7 or class 8, vile Khaligraph alitoa ile ngoma ya Julius Yego,
Diego.
I felt like he was the only rapper mwenye alikuwa anaendanisha na kenye mi nilikuwa nataka. So nikaingianga shule, I used to rap in English by the way, sikuwa najua kurap Kiswahili. So unapata like una rap English na kwanza ilikuwa irony because wasee wanasema umetoka ghetto, you're not that much rich, alafu na rap English.
Hata that is the same story ya Khali. Khali pia ilikuwa like anasema kizungu na ametoka ghetto, so anasema na fake accent.
Yeah, kitu kaa hiyo. So me, I grew up listening to Nicki Minaj before Cardi B atoke, it was Nicki Minaj. So in Kenya sikuwaipatanga msemo ana rap fiti vile mi nataka. And then eventually Khaligraph akatonga ile ngoma ya Embesha. Kutoka Embesha nikakuja nikasikia Yego. So through that nikaanza kushika rap za Khaligraph. So nikiingia high school, tukienda rap battle, tukienda hivi rap battle, the first thing, ama tukienda talent show, the first thing kenye mi nilikuwa naambiwa, "You can rap." I'm very confident, yeah, I can rap, but si rap ngoma yangu. Nilikuwa na rap. I remember the first show shule niliwanga ni Mikasa Sukasa ya Khaligraph. Like nilirap yote. Until today I feel like hakuna song ya Khaligraph sijui because every song naipenda. Like hata jana vile niliona ulipost ile ngoma yake, I told my kuzo, niombe give me one week ndakuwa nimeshika hii ngoma. Like I really like napenda tu Khaligraph.
Wewe ni fan yani.
So kumaliza form 4, I got a C minor, which to me it was a real miracle because I never expected that, because hata results zikitoka, mi nilikuwa kwa Ethiopia kwa kina madhe.
Eh, ni bigi what?
So huko like wase hawana mood ya Kenya, huko ni celebrations tu 24/7. So ninapigwa simu naambiwa results zinatoka leo, hata sikustuka because I told myself mi ni msanii, so hata kama masomo itaingiliana, I know like nitafaulu kwingine. Sasa nikamaliza shule. Kumaliza shule nikaanza sasa music officially. It was really tough for me because first I'm a girl, that is one thing. Mzazi akuruhusu tu toke toke vile unataka, hiyo ikubaliwi.
Facts.
So unapata saa zingine inabidi nimdanganye like naenda hivi kumeet mtu fulani, anakubali tu.
Eh, kumbe unaenda mambo yako.
So they never accepted hiyo music hadi siku ambayo Khaligraph alinicall ndo these people believed like enyewe basi this is real. So you tell your friends like one day I'm going to meet Khaligraph, because it's so funny. Mi naamka asubuhi naambia wasee nimeota na Khaligraph, like kila mtu kwa nyumba anacheka, like wanaona eh, we ni joka mkubwa. Naamka nasema like leo nimeota nilikuwa na perform na Khaligraph. They even click, wanakuangalia sasa huyu anatuambia nini? Because me, number one, auntie yangu, she's a very religious woman, ni mama wa kanisa. So like anaona like sifuati maneno ya kanisa, anataka like nikuwe mtu fulani ambaye sio mimi. So juzi juzi I was supposed to join college. So akaniambia if I want to join college. Nikasema yeah, I would like, but under one condition, mkubali nifanye music. They accepted, but fortunately do ya college kutokea. Then my dad all of a sudden kaanza kukuwa na nini, pressure, like pressure, like the sickness, the blood pressure, he's very sick.
Pressure ni? Oh.
Kukuja like things zinaanza kukua tough, and then I'm like, I really chose this music and it's like it's not going the way I want. And I don't want to look like a failure because honestly this is one thing about nimechagua with a lot of my heart. Even if people tend to see me as a failure, when you tend to tell people like I'm going to meet Khaligraph or I'm going to be the next big thing in Kenya, and then wase wanakuangalia tu ile design ya no, you can't be that, because they say like you can't be that.
Una trip.
First of all, your people are very judging. They tell you like you don't have the swag. We've never seen any of your video. Like I don't get that chance ya kupata nini, chance ya kupata msee anakunini, anakutolea ngoma full because msee anataka pesa. So unapata like kuna kastudio kadogo ko home where I have friends, and then they tell me like we can shoot na kasimu tu kirap and then we'll see. So through that I try to push that, but it's not happening. One thing Ndo mi nikuje huku, one thing that you don't know is that you don't know vile nilikuwa nimesuffer ndo nipate hii fare ya kukuja huku. I really suffered so much because I was like, this is VINC on the Beat, he's a big name in Kenya. And then I didn't want to share with anybody because I remember telling my friend, like, Vince on the Beat ameniinvite Nairobi. And then it was like, wewe sasa Vince anakuinvite aje? Wewe. And I was like, yeah, so me hata growing up, sijaikuwa na ile confidence ya I'm a rapper, a good rapper. You hear like same a lot of people, they tend to tell me like, wow, unajua kurap, you even spit good like Khaligraph. So also like according to my health, I really don't know what type of sickness I have because it started kama mguu inaniuma. So the pain ikapanda ikapanda hadi imefika hii side hapa ya roho. Saa zingine ana feel hapa kwa kidneys. So we don't have that money ya kwenda ile full check up hospitali. So unaenda tu hospitali anakupea Panadol and everything. So juzi kwenda hospitali and then the doctor is like, you might have heart problems or you might have kidney problems. Like hataki kukuambia straight. So akaanza, what kilinishtua ni alianza kuongea akaniambia, je, do you have dreams? Nikamwambia, I have a dream. Akaniambia, what's your dream? Nikamwambia, my dream is to be one of the most international rappers. Nikamwambia, yeah, Khaligraph is my mentor, but I want to be more than Khaligraph. And then the doctor was like, ajui Khaligraph. So akaniambia Khaligraph ni nani? Akanipea simu yake tukaingia YouTube. Ananiambia like, are you sure like you will meet Khaligraph? Nikamwambia, I'm not sure, but maybe one day I might meet him.
Tumpata.
So akaniambia, what is that one dream? Nikamwambia, it's just only have a collab with Khaligraph, hakuna kitu ingine. And then he said, what if you'll never meet Khaligraph? And then I was like, unamaanisha nini? Akasema ati simply because una, alafu alikuwa anaongea shit, akasema tu unapuuza ugonjwa. But haelewi hakuna ugonjwa ke mtu anapuuza, hakuna maana bambikanga like akipitilia kitu.
Huwezi kuandika ati sasa ati.
Ni hiyo doo ambaye nataka kwenda hosi ndo hakuna. Utapata saa zingine I'm in a studio session, like I want to rap, all of a sudden nguvu inaanza kuniishia. So I have to take a break. One thing, I don't even have appetite ya kukula. Like unaweza pata like ndo nikuje leo, I didn't even have breakfast, but I'm not even hungry. This is a sickness that I don't know because sijaifuatilia hivyo sana. Yeah, I think so. Yeah, that's all. And then like hiyo ya wasee ku keep on telling you like you can't be that, because if msee naambia msee like I'm going to meet Kali, I'm going to meet Vince on the Beat, they never believed it. And then I'm a joker, so most of the time I say things while joking. Wasee wako zile za wewe unaenda kumeet Vince. Mpaka anasema ndo hii DP, huyu ni Vince on the Beat, naongea na yeye. They're like umeforge tu. Me to be someone that can never be me. I can never be a doctor or I can never do that because I know if it's music, it's music alone. Hakuna kitu ingine yenye inagonga akili yangu, it's music alone. So nikamwambia naenda, so akujui. Namwambia, namuexplain, unajua Khaligraph eh? Naambia ngoma mingi za Khaligraph ni huyu jamaa ameproduce. So he told me like, we enda to your Nairobi, but if that music it will never work, then that is the end of it. But he said like I'm gonna be a failure because he said like I'm gonna be a failure because vile wasee anaona tu like wasee wengi wamekaa kwa hii industry na they're not doing it. So anaona because riba ya shule vile dose za shule imekosekana, anaona tu like I can never make it in this music. The funny thing is like I even have something like a testimony. Nilikuwa nimekaa home, I had already quitted maneno ya music honestly. Nilikuwa nimequit kabisa. Then akaa hivi kitu saa 4 you texted me. Kaniambia, hey, I really love the effort. I remember the message.
The first message, yeah.
Yeah, I really love the effort that you keep on doing and I want to help you. To me it was like a miracle because I didn't believe that because nimeachana na music. Nilikuwa nimeacha kabisa mpaka I remember my friend, because me, I try my best every Friday natoa freestyle. So my friend, nikaambia my friend, I even told you kuzangu because yeye anakuwa amenisupport. Nikamwambia like, I don't wanna have anything with music. Acha tu nifikirie kitu ingine. And then tomorrow saa 4 you texted me. And then I was there asking God, maybe like this is what you want me to do. Even if nitaikataa, maybe that is what you want me to do. And then I had to take back my words. Kusema like nilikuwa na joke. I had to tell my cousin, mi siwezi acha music, nilikuwa na joke tu. But honestly, nilikuwa nimeiacha because things are not happening vile unataka. Hauna hiyo do ya audio, hauna hiyo do ya video, because hakuna anything like, because you can't tell me mzazi mwenye anajua vizuri kuna vitu za nyumba ati atakupea do uende urecord na anajua kwa nyumba hamna chakula.
Video, promotion, nini.
Hakuna mzazi anaweza fanya hivyo. It's very difficult. And to me, natakanga always kuwaprovia like I'm not a failure. Even if I didn't get the good grades, I didn't even make it that much. It doesn't mean like I'm a failure. There's this something about me, even if you can't see it now. But maybe God amepanga tu. Because Vince, I can't lie to you. Me water, nikipa, I don't know if ni hizi ndo nafikiria ama naota mara nina perform, naota niko kwa stage kubwa, vitu kaa hizo. So when you wake up and then it reached a point here, I don't even share my dreams to people because unashare na msee and then anaku just step down. Ukiambia msee like nataka kumeet Khaligraph, msee anakuuliza wewe uko na nini ya maana ndo Khaligraph akutafute. Because I remember ndiye ambao Khaligraph alinicallingi, like vile kuzaa amesema au nilikuwa na stammer, hata nilishindwa kuongea because I didn't believe ni Khaligraph. And then my friends pia wakashtuka, wakaanza kuniambia, wa Khaligraph amekucall. But I remember that day hatukuwa na kitu kwa hao, like we were really down. I didn't even want to do the ordinary challenge, but a friend of mine just convinced me. Akaniambia enda tu ufanye. And then I remember hatukuwa hata na simu poa ya kushoot vida. Akaniambia like we can just put your picture na tuombe Mungu ifike. So nilikuwa nakaa, tunaenda kwa wifi, kuna jamaa mwingine hapo wa wifi. So kuna friend yangu anaenda anamdanganya, anafungua kiasi. Tu tuna time sa kenye Khaligraph anataka ku announce the winners. So the first day tunaenda, jina yangu itokee na ni usiku.
Ilikuwanga usiku eh.
Tumepigwa hapo na baridi. Wa Khaligraph ataji jina.
Hajataja.
The next day ataji, wa siku ya tatu ataji. Siku ya nne anasema kuna demu, wa sio mimi. Nikaachana tu nayo. Kasema ni sawa. Labda, and then ananiconvince tu, ananiambia labda we ni mkali sana ndo maana hajakupigia simu. Niko zile beshte yangu sasa.
Huyu nani anasema hivyo? Oh, eh.
Namwambia tu sawa. So that guy anaitwa Reza. So Reza ananiambia tu labda we ni mkali sana ndo maana Khaligraph hajakupigia. Namwambia tu sawa, tulia. And then one day nimekaa tu kwa salon nafanyiwa blow dry. Naingia tu hapo IG, naambia mama hapo aniwakishie tu hotspot dakika moja tu. I'm getting a message from a guy ananiambia noma sana. And then he said namba ya collabo ni, so I didn't know who was this guy, nikaview profile kuona ni manager Khaligraph. Ile nduru nilipiga kwa hiyo salon, hata nakumbuka nikimwambia nitakuja uni blow dry kesho. Nilitoka kaa nimeenda kwa nyumba, kufika kwa nyumba napata ndo wasichana kula lunch, napiga hapo nduru nikidance, kaambia manager Khaligraph amenitext. So they thought I was joking. Okay, sasa nikatuma tu namba yangu, and then usiku tu nimekaa, I'm getting a call. Kaniambia sasa poa, ni mimi OG. Alisema tu OG, I think so, maneno ilisha kwa mdomo. Ile kierere nakwanga nayo kusema ati nikipata Khaligraph nitamrapia.
Eh, ukasikia tu OG, maneno ikaenda.
Alisema mpaka I thought he was joking. Alisema ni Khaligraph, so mimi sikuamini. Akasema OG.
Wakasema wa kuisha.
Wa maneno sijui vile zili evaporate. Ananiambia tu hebu send a shout out, niko tu hata alijua tu ni kama nimetense. Akaniambia umeona hapo do, nikamwambia pesa mingi. So kukata simu, Vile tu nilikata hivi ma calls ndio hizo zikaanza kuingia. Aura, ni wewe tumesikia ukiongea na Khaligraph. Alafu najichocha naambia si niliwaambia nitakuja kupata Khaligraph. So vile Ordinary ikaisha, wase wanakwambia bado hujapata Khaligraph? Niko and then uko zile za ni kama huyu jamaa mimi sitaimpata. Hata kama najichocha hapa ati sijui nitaka kupata Khaligraph, sitaimpata. And then my friends wako zile za okay sawa. Okay sawa basi kama huwezi pata Khaligraph but you're still the best. Because by the way my friends, they start encouragement kutoka kwa my friends. Like wanaku encourage, wanakuambia Aura, you're going to make it one day, Aura nini. But unaangalia to your environment and then you're like iwezi, because sometimes ukikaa tu chini, I remember a lot of people wenye nataka kuhelp, like my community huko kwa kina mamangu, they are not that much officially Ethiopians. We are a community called the Dasanach. Tuko hapo place inaitwa Ileret. So we are at the border of Kenya and Ethiopia. So it's a community, it's a minor community where they know nothing about education. They know a lot of early marriages, ile FGM kwa madem, a lot of that. So me, to them, wanaona ni kama mi ni msanii mkubwa because na rap in English. Like wanaona like, hey, we ni mkali. Mpaka I remember last year I was there because mpaka akichukua simu yangu, like wanajuanga like nyimbo nyingi za Khaligraph ndo ziko kwa simu yangu. Anasema bado hujapata huyu jamaa? Naambia tu nitampata because I feel like there's no way that God can lift me. Alafu na maybe they are one of the main things because it's a community in the Marsabit County. Hawajulikani sana.
Oh, huko kwenda na huko.
Yeah, Northeastern hatujulikani sana.
So unaona what happens, one thing that remains or that I'll say today is you are never a loser. Unaona? Utaambiwa hiyo shit, utaambiwa hata bado kesho utaambiwa.
Yeah.
Na the only thing you can do is to stop listening. Unaona? Unaweza jiweka in a state of not listening to people. Ile tu ukisikia ni kama hukusikia yani. Actually ulisema mimi ni loser, ah, fit. Unaona?
The fact that utakataa, but even at home it's still there.
Oh, najua itakuhaunt but sasa itabidi umegrow a tough skin towards that cause hata mimi nimesikia story za watu kwenye YouTube, hata Kali was saying the story, Jalango, all these people that I know wanasema lazima udevelop hiyo tough skin.
Yeah.
So itabidi ume find a way of having that character, ukuwe tu mtough, mtu akikwambia negativity. So imagine wewe ni Aura tu unaambiwa negativity kiasi hapo. Na how about Khaligraph mwenye kuna 1.4 million? Unamwambia the hate that is there is too much, yenye lazima tu utatafuta way of niseme aje, kuihandle. Second thing that I tell people ama everybody is that tunakuanga na sense mbili zenye zinakuanga ndani ya binadamu. Kuna yenye inakwambianga do na usido. So wewe kama mtu mkubwa ukifeel tu you want music and it is the right thing you want to do, we perceive it hata kama kuna obstacle gani. Hakunanga success yenye unakujanga tu tumeamka, manze nimerap mara moja, manze jana OG alinipigia, kesho kesho nimepiga collab na OG. Haikujangi hivyo. Lazima utakataliwa, itachukua time, sijui nini, vitu mingi, na hizo zinakujanga for a reason. Zitakuwa benefit kwako. So we zidi kufanya freestyle zako every Friday because you never know who is watching. Alafu kitu itakupea hope ni the fact that unasema you had a dream of even talking to Khali. Si alikupigia?
Yeah.
You had a dream of working with Vince. Si uko hapa leo? So uko in the right track. Unaona, utastuka tu siku moja pap. Hiyo ndio hiyo siku. So stop listening to people, do your thing, perfect, surround yourself with watu wenye tu wanakwambia positivity. Mi unajua sikuwa nakujua hata first. Mi hata sijui nilikuona wapi. I don't even know.
Me, I can remember.
Nilitoa wapi namba? Sijui. Nilikutext wa kwanza ama ulinitext?
Like, I'm the one who texted you. Nilikuwa nimekaa alafu ile siku ambayo OG alikuwa anapeana. I think so ulikuwanga hapo siku ambayo OG anapeana hizo do.
Nilikuwa hapa.
So like I just tried pale kwa nini yako IG umeweka namba yako.
Ile namba ukatry ile namba.
So ngashinda nikikutext, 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 nikikutumia mavida vida. I kept on disturbing you. Maybe one day ukasema wacha nisikie ke huyu mtoto anataka kuniambia.
Exactly. Sasa hivyo ndo success hukuwa. Inakuanga not one shot, a couple of shots, unaona?
True.
Ulituma ya kwanza, juu unajua watu wanatumanga ngoma mingi, like link si moja napatanga ule ametuma, ametuma, ametuma. Zingine unasikia umesahau ulisikia ya nani, unaona? So the more una send, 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 nikasema tu wewe wacha nipigie huyu dem.
Yeah. Yeah, that is how you approached me.
Hivyo ndo nilitext na ndio umefika.
True.
We are about to do a project, unaona? So wacha tupige hii kazi, tufanye what we can do today, tuifanye ile kitu, then tuone from there venye kutakuwa, si ndio?
Yeah. True.
Yeah, so thanks for your story. I hope it inspire somebody out there. Na yeah, vitu zingine tutawaambia pale kwenye Instagram, muone venye mnaweza fanya huu mdemu, cause si yeye pekee ana go through those things.
Yeah.
Unajua you are just one. Kuna watu wengi wana go through the same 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 thing. Yeah. Sasa mimi siwezi kupiga story yangu leo cause umeiona YouTube. Umeona? Utaenda tu uangalie, it's almost the same. Yani hawa watu successful, I'm not successful yet, but kila mtu mwenye ako na dream ya kwenda mahali lazima apitiange hizo ma obstacle. Lazima kukwele, mimi sijui nini ilifanyikanga. Sijui by the way yangu ilikuwa hivi. Mimi yangu ndio saa worse, wewe afadhali. Unaona? So utaenda pale ucheki. So everybody who is out there, the same thing nimeambia huyu ndo nakwambia. Zidi kufanya kitu unafanya every single day, usiwache. Kama unajua vizuri imetoka kwa roho, wewe ifanye, au sio? So wacha tupige session yetu nani kabla time ikimbie.
Yeah.
Unajua una relax.